So ladies and gentlemen, bana, kuna ujumbe mzito sana ambao B Revo baba yake na Revo amezungumza, ameweza kuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa maoni yake kuhusiana na stand up comedy na tasnia nzima ya comedy, mwenendo mzima umekuwa ukiendelea vipi. So baba yake na Revo au baba ya B Revo baba amechora bana kupitia IG yake akizungumza kwa kuandika maneno ambayo of course yeye kama yeye ambaye ameonyesha uchungu wa comedy na inakoelezea inakoendelea inakuwa bana kubwa zaidi. So Baba Levo ameandika kupitia IG yake akisema kwamba kwanza akaweka emoji za kulia zina akisema, wakati na shauri wasanii wa comedy waache vichekesho ovyo ovyo kwenye mabaa, wengi walinitukana na kunishambulia huku wakisema kwamba anataka kuua comedy Tanzania. Sasa haya ndio madhara ya kufanya show ovyo ovyo kwenye mabaa, alafu baadaye waite watu Mlimani City kwa kiingilio kikubwa. Kuna mtu kanitumia picha za moja ya kati ya show za comedy iliyofanyika hivi karibuni. Kwanza ubunifu umepungua sana, anarudia rudia vichekesho, na hii ni kwa sababu hampati muda mzuri wa kutunga na hampati muda wa kutunga kwa sababu nafanya show ovyo ovyo. Namba mbili anasema wasanii wa comedy kila kitu, kila tukio mpo, yani mmezagaa tu, mnawaiga Bongo Movie bila kujua wenzenu hawafanyi show jukwani. Nyie mnapaswa kujificha ili ikitokea jukwani iwe kama surprise, watu wawe na hamu na nyie. Lakini nyie birthday mpo, msiba mpo, harusi mpo, kwenye mipira mpo, kibao kata mpo, sijui 40 ya mtoto mpo, sehemu zingine hamjalipwa, lakini mnataka kuonekana onekana tu, brand zenu zinakufa. Badilikeni wadogo zangu, jukwaa la comedy bado lina hela nyingi sana, mnapaswa kutulia. Hata hizi show za chaka tu chaka huwa wanafanya wasanii walioanza kuchoka, ila nyie damu changa, fanyeni show kubwa kubwa tu. Sometimes hakuna promoter, jichanganyeni wenyewe, lipieni ukumbi mkubwa wenye hadhi, show zenu ziwe za level ya juu. So ni Baba Levo ameandika hivyo kupitia IG yake, na comments zimekuwa ni nyingi sana, zaidi ya watu 200 wameweza kucomment. So nakwambia kweli ameongea kitu cha usahihi. Nakwambia huu ujumbe kama una akili huwezi kuelewa vizuri, lakini ujumbe mzuri sana. Unasema wewe mwanamuziki tuoneshe show yako. Ambia babake na Levo unaongea point kubwa sana. Kwambia hii ndio tofauti ya kichwa na mviringo. Kwambia umeongea point sana, hawajifunzi kwa msanii mkubwa Diamond Platnumz. Hawa wasanii anayependa kwenye stage hataki kuonekana onekana ovyo. Kwambia msalimie Jack Boy tajiri yangu. So that is kutoka kwenye page ya Baba Levo.